Yes, kupitia E News ya EastAfricaTV leo katika CHECHE tunaangalia madhara ambayo wasanii wanakutana nayo pale ambapo wanaamua kusema uongo na kuonyesha maisha feki kwenye mitandao, huku maisha yao halisi hayaendani kabisa na maisha ambayo wanatuonyesha wanaishi mitandaoni.
Ndinga kali, nyumba mzuri, ndani kuna swimming pool, kumbe ni kwenye hotel.
Yes. Yeah.
Tukija kitani kwako unakaa uchochoroni, man, utake kutuonyesha unapokaa dai.
Yes. Picha nyingi ambazo unapiga umezijaza filter na editing, lakini ukija kupigwa picha baadaye
Watu wanashangaa.
watu wanakuwa hawaamini kama ni wewe. Kama mpiga picha hivi anapoteza uaminifu wake na imani za mashabiki zake, kwa sababu anaonekana kama picha akakosea kuipiga hivi.
Kuna picha moja niliona hivi, kuna mtu alikuwa amepiga amejibinua, afu nyingine kuja kupigwa ikiwa kwenye show, baba ni flat screen.
But anyway, leo kwenye CHECHE watu wanazungumza mtaani.
Kwa hiyo wasanii wanaishi kwenye nani, mastaa wanaishi mtandaoni, yani kwa maisha ambayo sio ya kwao. Yaani mimi nawashauri wabadilike tu. Maana ile inakuwa yani sio issue, yani kuja kukutana naye mtaani unakutana tofauti na wanavyoishi kwenye mtandao. Yani pale natakiwa wabadilike, yani wafanye wabadilike, yani ndio wawe tofauti, yani so kwenye mtandao unakuta huku anakuwa tofauti na unavyokutana naye mtaani huku, inakuwa sio poa, yani wabadilike, fanye mabadiliko bana, wabadilike kabisa. Mwingine anaita na gari kali, kumbe sio la kwake. Ukija huku mtaani unakutana anakula mguu tu kama sisi huku yani.
Yaani wajitahidi, wasipende vitu vya kuiga. Yaani fanya kitu kutoka moyoni, kama kitu umekipenda inabidi ukifanye, sio unafanya kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani au mtu fulani, hiyo inakuwa haipendezi.
Hiyo issue mimi naona kama sio nzuri kutokana na mazingira. Ndio maana wasanii wengi sana wanakosaga hata management kutokana na mazingira yao jinsi wanavyoishi na mitandao. Umeona mtu anaishi maisha mazuri Instagram, ila anapolala baba da sio poa ese. Sema issue bana, wana tuache bana.
Mtu unakuwa unakosa msaada kwa jinsi watu wanavyokuchukulia mtandaoni. Mtu atakuwa anakuona labda wewe kwenye mtandao una maisha mazuri, unaonekana una maisha safi, yani watu wanakuwa wanakuchukulia vile labda umepiga picha una gari, kila mtu atakuona kweli jamaa ana gari, kwa hiyo inaonekana kwake maisha mazuri. Kwa hiyo hata ukija kutaka msaada baadaye inakuwa inakosekana kwa sababu maisha yako umeshajiweka wewe ni mtu wa maisha mazuri.